Na mtazamaji wa Kusaga TV, hapa ni mkoani Geita ambapo mgombea wa diwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM katika kata ya Butinzya wilayani Bukombe mkoani Geita, Kwizi Chenya Mathias amechukua fomu ya uteuzi kwa ajili ya kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Akizungumza baada ya kuchukua fomu ya uteuzi katika ofisi za kata ya Butinzya zilizopo kijiji cha Silamila, akikabidhiwa na msimamizi msaidizi katika kata hiyo, ametoa ahadi kwa wanachama na wananchi katika kata hiyo ikiwemo kuhakikisha kata hiyo inapata kituo cha afya na kuendeleza vipaji kwa vijana pamoja na kutengeneza fursa za ajira kwao. Hata hivyo, ameomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM kuvunja makundi yote baada ya kukamilika kwa zoezi la kura za maoni ili kuleta maendeleo kwa haraka katika kata hiyo. Ambapo katibu wa siasa na uenezi katika kata ya Butinzya Makula Jacobo amefurahishwa na zoezi hilo kufanyika kwa amani, huku akisema wamepata mgombea kijana na tayari wameshampa maonyo na ushauri ili kuwakilisha vyema chama hicho na kuleta mshikamano katika chama. Naye msimamizi msaidizi wa uchaguzi katika kata hiyo ameomba wagombea wa vyama vyote kufanya siasa zenye kuheshimu misingi ya tume ya uchaguzi ili kuilinda amani ya nchi yetu. Na baadhi ya wanachama wamemwomba mgombea huyo pindi atakapofanikiwa kuingia madarakani atatue kero za wananchi ikiwemo changamoto ya huduma za maji, afya, umeme katika kata nzima ya Butinzya. Kwizi Chenya Mathias aliongoza katika kura za maoni kwa kura 271 akifuatiwa na aliyekuwa diwani wa kata hiyo Amos Hermani Shimo aliyepata kura 188, huku Lucy Mhoza aliyepata kura 20, na baadaye kamati kuu ya chama hicho ilipokaa ilipitisha jina la Kwizi kukiwakilisha chama hicho katika uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka huu. Nikiripoti kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Nicholas Liankando, Kusaga TV.
Twendeni tukaungane sasa, wana CCM wote, yale makundi yote ambayo yalikuwepo, twendeni tukayavunje. Na kwa sababu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Saidi Kwangu amesema makundi yale tumeshayavunja, na asubuhi waliowahi tulianza na kikao cha kamati ya siasa, tumeshayamaliza kabisa. Kwa hiyo mmebaki nyinyi sasa kule mtaani kurudisha chama chetu na kusimamia ushindi wa chama chetu. Najua mimi Kwizi nilikuwa na kundi langu kubwa, ndugu yangu mjomba wangu Amosi na yeye alikuwa na kundi lake kubwa, na mama yangu Lucy naye alikuwa na kundi lake kubwa. Makundi haya naomba nitangaze kwa kundi langu lote, kuanzia leo tunarudisha kuwa kundi moja la Chama cha Mapinduzi. Na mimi acha nitumie nafasi hii na jukwaa hili kuambieni, kilikuwa ni kipindi cha siasa. Najua yapo maneno mengi ambayo tuliyasema, lakini maneno yale yalikuwa ni kubembeleza kupewa nafasi hii. Naomba, nilitangaza Butinzya kupata kituo cha afya. Maneno yale sio kwamba tulikuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi nikitafuta nafasi hii. Naomba nitumie jukwaa hili kuambieni, naenda kupambana kwa nguvu zangu zote. Sitalala, sitasinzia, nitahakikisha yale yote ambayo niliyasema yanaenda kutimia. Tutahakikisha tunakuwa na kituo chetu cha afya. Niliahidi kusimamia, kuungana na nyinyi wana CCM kuhakikisha matawi yote tunasimika ofisi zetu za matawi. Hilo sijalisahau. Naomba niwahakikishieni kwamba kwa kushirikiana nyinyi wenye viti wangu wa matawi, makatibu wangu wa matawi na wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, tunaenda kujenga ofisi za matawi yetu. Naomba nitumie jukwaa hili kuleta neema kwa vijana wenzangu. Nakumbuka niliahidi maneno mengi sana mazuri. Nendeni mkaniombee yale yote niyatimize. Vijana, nilikuwa na Quiz Cup ililindima hapa kwa miaka mitatu, si ndio? Quiz Cup inaenda kurudi tena kwa mara nyingine na nitaisimamia kama kiongozi wenu. Lakini sambamba na hayo, kwa vijana tunaenda kupambana kupata mikopo iliyoko pale ya vijana kuhakikisha inafika Butinzya.
Makula Jacob Mayongela, ndiye katibu siasa na uenezi kata ya Butinzya. Zoezi lilofanyika leo kwanza ni zoezi amazing sana, zoezi ambalo limekuwa zoezi ambalo limeleta chachu ya uchangamfu ndani ya kata yetu ya Butinzya. Kwanza niseme tu kwamba vyama vingine vikajipange sana, kwa sababu najua Mheshimiwa Quiz tuliyempata anacheza namba 6, kwa hiyo ni kiungo mkabaji, yeye mwenyewe anajitosha. Kwa hiyo najua kabisa anakubalika hata kwa wao. Mimi kama mwenezi tunakutana nao tunawaambia, anasema hapa mmetuchapa jamani. Kumbuka hata Daudi alipewa nchi akiwa mdogo sana, hata Mfalme Sulemani kwenye maandiko. Kwa hiyo yale aliyokuwa akiyasema tunajua hata sisi yakuwa anatutachi, lakini tumemuongezea. Kuna kamati ya siasa imemshauri kama alivyosema mheshimiwa kwamba makundi yameisha, tujengeni siasa ya upendo, siasa ya kuwa wamoja, na tusaidiane na tushirikiane na viongozi mbalimbali, wale waliokuwa na wagombea waliokuwa ndani ya chama, basi kura zikapelea.